Usipambwe. Hii taarifa ni feki. Mimi sitaki kumumunya maneno hapa, kwa sababu hii ni ofisi ambayo mimi mwenyewe nitakuwa nafanyia kazi hapa, lakini pia wananchi wangu. Hizi pesa za kwanza zimepokelewa Januari 2021, bilioni 1.
Sawa.
Tukakaa vikao na Suma wakaanza, na ilivyofika mwezi wa tatu tukasema tulikuwa tujabadili ile sheria ya kuchukua hela kwenye mfumo mwezi wa saba wa serikali. Tukakubaliana tununue material yote, na mimi mwenyewe pamoja na wataalamu walivyotengeneza ile BOQ yao, nini kinataka kununuliwa, mimi ndo nilienda nikawadhamini kwa mtu, wakaleta hapa tulipo. Mheshimiwa Waziri, hii formwork hii unayoiona hii, unaona hizo maridi zimeanza kujikunja. Kama nasema uongo, hii ni ya mwaka jana mwezi wa saba. Hii unaona humo ndani store tuna simenti ya kumaliza jengo. Utaona hapo kuna nondo, kuna mirunda. Yaani hii unayopambo pambo hapa imefanyika baada ya kuona wewe jana unakuja. Hata ukiangalia hii mbao ni mpya. Umeelewa? Na hapa Mheshimiwa Waziri, lazima tuseme ukweli. Hapa Mheshimiwa Waziri, kuna watu wa soiling test walikuja wakatesti, maengineer wa Suma wakaja wakachunguza jengo, tukapatana. Wamechimba wakapata miamba sehemu mbili tu, mashimo mawili. Tumelipa variation ya milioni 29. Amekuja huyu mkurugenzi amebadilisha chumba kule, kuna variation nyingine inakuja. Sasa naona kama ni mchezo. Mheshimiwa, hapa tuna material ya kumaliza jengo. Ukizunguka huko kuna matofali, ukienda pale kuna mirunda, hapa pembeni kuna nondo, na baadhi ya marine board wamezitupa ambazo zilikuwa zimeharibika pale nje, nilitoa kwenye clip. Tumelipa juzi milioni 29 ya variation ya nini? Kama marekebisho hayana, kwa sababu ukimwambia aongeze 8 na ramani mlimpa nyie, kuna tofali zitaongezeka, kuna fundi atajenga, kuna simenti, analipa nani hizo hela?
Hilo la milioni 29 unasemaje mkurugenzi?
Lazima adai.
Milioni 29 mimi nimelikuta. Jenzi atalielezea. Wakati wanafanya wanakabidhiwa mradi, aliniambia kwamba eneo la angejenga hili eneo hili ilikuwa ni square mita 1700. Wakati wa utekelezaji ikawa imeongezeka ikaenda 2000 na mia ngapi? Na 200. Kwa hiyo kwa zile rate ambazo wamekubaliana gharama ikaongezeka. Lakini anasema mwenyewe mheshimiwa mbunge amesema kwamba walifanya excavation wakutana mwamba ambao na wenyewe ukawa costed, ndio kaleta variation ya shilingi milioni 29.
Sasa mkurugenzi, haya yakitokea kao
Imefika kwenye vikao halija tumeshafikisha.
Imefika kwenye vikao, kwenye kulipa tu, kwenye kupitisha malipo, tena mkavizia hatupo. Kwani ulituambia kama kuna matatizo tukaja kuona wakati amechimbwa mashimo? Hebu useme kama tulikuja kuyaona hayo mashimo. Tumeletewa tu kuja kulipa, sasa unafanyaje?
Labda kwa sababu hizo issue mimi nina sawa. Kwa hiyo kinachozungumzwa chote hiki mimi ni mtekelezaji ambaye nilikuta kwamba yuko kwenye hatua hii. Sawa, unless kama kuna jambo jingine.
Ila kuhusu utaratibu mkurugenzi, mambo yanayohusu maamuzi, kwa mfano ramani ilishapitishwa kwenye baraza site, usibadilishe wewe mwenyewe, unajitengenezea migogoro kama hii. Kama una mawazo mazuri, fata utaratibu kupitia baraza la madiwani. Jamani, waheshimiwa madiwani, kuna konsani 1 2 3, mnasemaje? Mkiamua pamoja, hamna lawama kama hivi. Mkurugenzi alikuja site kasema rekebisha hapa, imeongeza gharama, ndo kama hivi. Hiyo ni moja. La pili, mkandarasi. Na mkandarasi anawaletea vitu. Jamani, ninahitaji 1 2 3. Kwa nini vikija kwenye halmashauri mnachelewa kufanya maamuzi? Shida iko wapi? Mbunge hana shida.
Na mainjinia tulikuwa nao alileta yeye mwenyewe saba kabla ya huyu aliyeteuliwa na serikali.
Shida iko wapi?
Mainjinia ni kwa ajili ya uviko. Tulichukua kwa ajili ya uviko.
Lakini wangeshauri.
Tulichukua kwa ajili ya uviko. Mheshimiwa Waziri, milioni 120 kwa ajili ya kujenga madarasa 352 na bweni moja. Kazi hiyo tumeifanya kwa ukamilifu, imeisha. Mradi huu mimi nimeukuta. Hizi changamoto tunazosema ndizo tunaanza kuziona sasa kwamba tuzifanyie kazi.
Sasa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Rais, madarasa ya Mama Samia tumeweza kuyasimamia kwa muda mfupi na tukapata madarasa ambayo ni viwango. Sasa changamoto umeziona na wewe hapa. Vifaa vipo, fedha zipo. Mkurugenzi anasema mlitumia muda mwingi kwenye madarasa ya Mama Samia. Sasa tumeshayakamilisha. Nataka kuona nguvu yote inaelekezwa kwenye hili jengo tarehe 30 mwezi wa 3. Kama ni structure na vifaa vyote mnavyo, mkandarasi Suma JKT, ongeza manpower. 30 mwezi wa 3 ni mbali. Mimi nidhani tarehe 30 mwezi wa 3 unazungumzia na finishing. Sasa kama ni masuala ya structure, Unakwama nini usimalize mapema? Sasa hivi simenti hii hapa, nondo zipo, hela ipo.
Mchanga upo, kokoto ipo.
Shida ni nini?
Ni kweli mkuu, vifaa vyote tunavyosema vyote vipo. Hiyo kokoto unayoiona pale yenyewe peke yake kwa structure hii haitoshi.
Haitoshi.
Mbao hizi ambazo kwamba tunaomba tuwe na kama wamesema fedha zipo, sisi vifaa vyote vikiwepo, kwa sababu nondo unazoziona pale huwezi kuzifunga pale kama mbao zenyewe hauna.
Kwa hiyo manpower na vijana kupitia mkuu wa mkoa tunasimamia hili usiku na mchana bila kuathiri utaalamu wa kiinjinia, maana unaweza ukamwaga zege inahitaji kusubiri labda siku mbili. Hayo hatuwezi kuya hizo kanuni za utaalamu lazima zisimamiwe, lakini hili jengo tunataka likamilike, wananchi wapate huduma, kwa sababu fedha zipo. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameshatuletea. Wewe huna shortage ya manpower, si ndio? Sasa walete vijana hapa wapige kambi. Mahitaji mkurugenzi hakikisha unasimamia ipasavyo. Mkuu wa mkoa Mheshimiwa Rosemary yupo kwa niaba yangu na kwa niaba ya serikali, tuhakikishe hii changamoto hizi ambazo tumezikuta hapa. Nikirudi labda nimlete viongozi wakuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu wa Rais au Mheshimiwa Rais mwenyewe kuja kufanya uzinduzi. Fedha zinavyokuja kwenye halmashauri zetu, msichelewe kufanya maamuzi. Na wakurugenzi, kama hayo niliyoyaona masuala ya variation ni mawazo mazuri, lakini shirikisha. Zipo taratibu za kufanya maamuzi. Ndio maana tuna mabaraza ya madiwani. Mbunge ni mjumbe kwenye baraza la madiwani, yupo mwenyekiti wa halmashauri. Kama kuna mambo ya variation tena yana involve cost, kwa nini ujibebeshe lawama wewe na wakati taratibu zipo na vikao vya kisheria vya kufanya maamuzi? Mheshimiwa mbunge anazungumzia ile sehemu ya ndugu zetu watu wenye ulemavu kwamba ni nyembamba. Unaona, na yeye anataka yani yafanyikwe maboresho ili ile sehemu ya kupita iwe nzuri, lakini zipo taratibu za kufanya maamuzi hayo. Kwa migogoro nyingine, wakurugenzi msijiletee kwa kufika wenyewe, bwana mimi nimeamua kwa sababu mimi ni mkurugenzi. Hapana, zipo taratibu za kisheria za kufanya maamuzi. Hizi ni fedha za umma. Tumeelewana mkurugenzi? Kwa hiyo hapa mimi ninachotaka ni kazi.